Naomba uzungumze na katibu wangu wa hamasa, atazungumza hapa.
Huyu ndo timu ile ya kina ALLY Kamwe ndo hii.
Ally Kamwe mpe maneno kidogo
Yes.
Bana, vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Bwana, naitwa Hija Juma Temo.
Bwana, wewe ndo mnisimamia hamasa za watu wa gerezani, watoto wa mjini.
Ndo katibu wa hamasa, mtoto wa mjini hapa.
Waambie watoto wa mjini kwenda wa Benjamin Mkapa tarehe 8. Maanake wenzenu ubaya ubwela wanautangaza mpaka wanasema huku kwingine mmefunikwa msikiki.
Hakuna ubaya ubwela ndugu yangu aje. Ubaya ubwela hauwezekani.
Hakuna.
Hawezi, kwa sababu kwanza alosema ubaya ubwela yeye anatokea kusini Makonde. Neno ubaya ubwela alijui.
Hivyo hebu mpeni.
Atuulize sisi Wazalamo. Maana yake ukisema ubaya ubwela sisi tunasema udugu umala, msondo udegeka na mwali kalawa na vidondo.
Maana yake nini?
Maana yake nasema vipi? Maana yake udugu umekufa. Ngoma limepasuka na mwali atatoka na makofi.
Hakuna kucheza ngoma tena.
Hakuna tena ngoma.
Mara
Udugu umala, mwali kalawa na vidondo. Kwa hiyo bwana sisi tunawaambia vipi? Kwanza tumejipanga vizuri, tunashukuru kabisa. Tumeona bwana. Na mwaka huu mimi kama katibu wa hamasa gerezani, hapa siondoki na gari. Gari haitanitosha.
gari ya kutosha hapa.
Napiga PA kwanza gerezani nzima, alafu naondoka mchaka mchaka chinja na kundi langu naenda zangu Benjamin Mkapa.
Mkanyaga.
Vizuri tu. Sisi ndio watoto wa mjini. Sasa kumbe nini te?
Watoto wa mjini lakini amtembeaje?
Lazima tutambe sisi.
Watoto wa mjini wanachukua bolti tu dakika 0 naenda Jangwani hapo.
Ndo, yani mwaka huu sasa ndio utaona watoto wa mjini wanatembea hawatembei. Napiga PA mpaka Jangwani, naizunguruka hii Kariakoo nzima hii. Alafu ngetoka hapa nachota kijiji changu na kipeleka pale Benjamin Mkapa. Yani kama kawaida naambia wewe uogopi? Sasa wewe uogopi?
Maki wenzenu wamepania kwamba kwanza ile tarehe 3 wakipiga wanakuambia tunakesha mule mule ndani.
Yaani wao wanasema wanakesha? Watakesha, wanakesha wakati huo shafungwa, wanakeshaje? Wanakesha wameona mchezaji mtu Debora Mavambo imemgonga kwenye ugoko, furaha ya kukesha wanaitoa wapi? Tukeshe sisi.
Sema haitwi Debora.
Ndio jina lake.
Debra Fernandez.
Yaani hilo ndio jina lake, wanalembesha lembesha. Sasa mtu imemgonga kwenye ugoko, haya hiyo furaha ya kukesha anaitoa wapi? Tukeshe sisi. Kushoto nina Chama, kulia nina Dube. Wewe uogopi?
Halo.
Sasa wewe uogopi? Sasa je?
Wenyewe nakwambieni umri.
Umri wa nini?
Sina umri.
Kazi na umri? Aziz Ki mzee. Max Nzengeli hawamechanganyikiwa, hawajui.
Sasa
Yaani hawajui. Sasa mtu tumemuona kasajiliwa na kipala hivi, kipala kikubwa. Alafu mtu anakuambia bwana huyu mtoto mdogo.
nani?
Ah bwana, si yule Muntale katoka Zambia.
Wenyewe mta mwamba wa Zambia.
Ah, sasa mwamba atakuwa yule bwana, mwamba mmoja tu, Clatous Chota Chama. Ndio mwamba.
Bwana, sasa huyu Chama mwamba wa Lusaka, yule ndo Zambia nzima.
Sasa anacheza timu ya taifa, muulize. Mwamba awe mwamba wa Zambia. Mwamba anacheza timu ya taifa. Mwamba wa Lusaka ndo anaitwa timu ya taifa, ndo mwamba wa Zambia mwenyewe. Mwamba usiniambie Kennedy Musonda. Yeye anacheza. Anapishana. Akitoka Paston Daka anaingia Kennedy Musonda.
Humo humo.
Sasa wewe unaniambia wewe bwana mwamba anatoka Zambia timu ya taifa acheze, huyo Zambia ipi anazungumza yeye? Labda Zambia ya vijijini, lakini kama Zambia kweli ya mjini, huyo hawezi.
Hawezi.
Hawezi kuwa mwamba. Mwamba tunaye sisi, mwamba wa Lusaka.
Kwa hiyo tarehe 8 hiyo saa 1 Benjamin Mkapa.
Balaa. Yaani humu tu.
Sasa hapo ndo tutaenda kwa macho umri au inakuwaje? Maana wao wanasema kuna vijana mzee
Si wanasema kuna vijana? Si wanasema kuna vijana? Waje we kwa Mkapa. Sawa bwana.
na vijana wao.
Waje kwa Mkapa. Mzalamo kasema vipi? Mzalamo anakuambia seke ukale mng'anda.
Maana yake
Wasikae nyumbani. Seke ukale mng'anda, wasikae nyumbani.
nyumbani
Yaani wasikae nyumbani wala wasijifiche ndani.
waje
Waje kwa Mkapa. Sisi tunaongo waje kwa Mkapa tarehe 8.
wataona shughuli hapo, atasimulia.
Alafu ndio watakuja kusimulia bana wale wazee au vijana. Wao wanasema Chama akimbia, wakumuona juzi South Africa. Nani anakuambia Chama akimbii?
Na mmoja aliniambia kwao alikuwa chiba kisa hizi kama kanyooka.
Chama akimbii na we ndio ujiulize wao wenyewe wanasema mbona kanyooka? We mtu unamlisha nani? Baleke analalamika anasema nilikuwa nashindia mimi nalala mimi na yani njaa inaniuma nimeshinda na njaa. Wanaficha. Sasa mtu atakaa hawezi kukaa. Watu wanataka burudani. Watu wanataka starehe, chakula kipatikane, watu wanakula vyuku vitano vitano. Sasa
Wewe msikia Platinum?
Bwana, shukrani sana. Bwana mmemsikia.
Platinum umemsikia Platinum?
Sema mmemsikia? Hizo kutoka Simba.
Diamond Platnumz umemsikia?
Mama Simba Dangote.
Dangote nakwambia anaanza kunenepa sasa hivi.
Sasa ameanza
Raha anazopata Jangwani hapa. Sio mchezo shehe wangu. Yanga Afrika hii.
kumfanyia uzinduzi tu wa jezi mnamtumia.
Wanalia. Wananuna. Yanga itatua sisi.
Basi malizie Nasri. Maandalizi ambayo mmeyafanya nyinyi sasa kama uongozi tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwanja unajaa Benjamin Mkapa, lakini pia vivyo hivyo ukiachilia mbali na hiyo wiki ya mwananchi, maandalizi tayari ya msimu mpya.
Ndio. Ndio. Wiki ya mwananchi kwetu ni sikukuu.
Sikukuu ambayo kila mwana Yanga hapaswi kukosa. Kukosa kwake unakosa historia. Kwa maana kwenda uwanjani kumshuhudia Prince Dube Mpumelelo ni sehemu ya historia huko baadaye kwa simulia wajukuu zetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mwana Yanga sasa hivi, kwa ninavyoona Yanga hii, endapo anakuwa nyumbani hajaja uwanjani, kuna namna ambayo anakosa burudani, anakosa kitu kikubwa sana. Halafu sisi hii ni picnic ujue. Kwenda uwanjani kuangalia Afrika ni picnic. Sababu kuna Diamond Platnumz hapa anatumbuiza, huku mnakula popcorn na raha zingine zinaendelea shehe wangu.
Bado mnasubiri utambulisho.
Na pweza watakuwepo, mchuzi wa
Unatambulisha tambulisho ndugu yangu.
Ugete urudi.
pweza.
Unamsubiri bwana baba mchungaji Boka.
Pweza watakuwepo.
Yule bwana yule kama huyu nani huyu wa ana nini wapi wakawe nani anaitwa?
Gwajima.
Mwamposa, Boka Mwamposa Boka.
Mwamposa?
Nani?
Boka Mwamposa yule. Boka Mwamposa shehe wangu.
Kwa mafuta.
Watu hapo itamwagwa maji hapo ya upako, kila mmoja ataona.
Shukrani sana Nasri bana, kila la heri.
Lakini kwa kumalizia tunawaambia vipi? Seke wakale mng'anda, sawa, toa beta kwa Mkapa.
Maana yake
Wasijifiche ndani. Sisi tunawangoja kwa Mkapa.
Rudia tena, rudia tena kwanza.
Seke wakale mng'anda, toa beta kwa Mkapa.
maisha hii.
Imeisha.
Tukutane kwa Mkapa.
Asante.
Poa.